India ina kiwango cha juu zaidi cha marubani wanawake duniani, lakini Zoya Aggarwal aliposema kuwa ana ndoto ya kushinda anga, mama yake alilia na kumwambia asubiri mvulana anayefaa ili aolewe badala yake. Aggarwal amefurahia kazi ya kifahari tangu alipopata mabawa yake mwaka 2004, ikiwa ni pamoja na kutawazwa kwake mwaka jana akiwa na wafanyakazi wanawake wote wa safari ndefu zaidi ya kibiashara ya India isiyo na kikomo. Baada ya kuongoza safari ya saa 17 ya San Francisco hadi Bangalore, Aggarwal aliadhimishwa kwenye televisheni ya taifa wakati wa sherehe za siku ya Jamhuri ya India na baadaye akawa msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la wanawake. Mafanikio yake ni ya kuvutia, kwani hapo awali yalionekana kutowezekana. Alipotulia kwenye ndoto yake, hakuwa na watu wa kuigwa katika mtandao wake na hakuwa na maana kwamba wanawake walikuwa na uwezo wa kupata kazi katika staha ya ndege.
From me, where I came from, it was
Kwangu nilikotoka, hata haikuwa tegemeo kwangu kuota ndoto za namna hiyo. Haikutarajiwa na hata sikupewa ruhusa ya kuwa na mawazo ya kihuni ya kuwa rubani wakati huo, na sikuwa na rasilimali ya kufika popote karibu na ndege au anga. Ilichukua miaka kwa Aggarwal kuwashawishi wazazi wake kwamba alitaka kufuata maisha zaidi ya upeo wa ndoa iliyopangwa na mvulana anayefaa.
My parents were absolutely against me coming.
Wazazi wangu walinipinga kabisa kuingia katika taaluma hii. Mama yangu alilia mara ya kwanza nilipomwambia kwamba nilitaka kuwa rubani, na akasema, kwa nini Mungu ametupa binti asiyefaa, asiyefanya kazi vizuri? Kwa nini Mungu ametupa mtoto mmoja na yeye ni mtu wa kufukuzwa? Basi hapa ndipo nilipotoka na sikuyumba katika ndoto yangu. Ilimbidi Aggarwal kulipia masomo yake ya chuo kikuu kwa kutumia akiba yake ndogo aliyopewa wakati wa sherehe katika utoto wake wote na kuhifadhiwa kwenye hifadhi ya nguruwe katika chumba chake cha kulala. Usiku alifanya kazi zake za nyumbani kando ya barabara chini ya mwanga wa taa za barabarani kwa sababu kukatika kwa umeme mara kwa mara kuliiacha nyumba ya familia yake gizani.
And I used to
Nilikuwa nikifikiria, Zoya, utawezaje kutimiza ndoto hizo za kugusa nyota na kuruka ndege aina ya jumbo? Lakini kulikuwa na sauti hii ya ndani yangu, sauti hii kali ya ndani ambayo ilikuwa ikisema, Zoya, haiwezekani. Bado alifaulu kufanya vyema masomo yake na wazazi wake wakiwa wamevutiwa na azimio lake. Baada ya miaka mingi ya kujaribu kumkatisha tamaa, walimshangaza kwa kukubali kugharamia mafunzo yake ya urubani. Aggarwal ambaye amechora tatuu yenye maneno Born to Fly kwenye bega lake alikuwa mmoja wa watu wachache wa marubani wanawake alipoanza kuruka na Air India, shirika la ndege la taifa. Alihisi mzigo wa ziada kufanikiwa, si kwa ajili yake tu, bali wale ambao wangekuja baada yake.
My family was very, very concerned.
Familia yangu ilikuwa ya kihafidhina sana. Waliona bora kwangu ni kuolewa na mvulana anayefaa, na hivyo ndivyo nitakavyotunzwa, na hivyo ndivyo ilikuwa njia bora kwangu. Lakini ndoto hizo zilikuwepo kwa wale wadogo. Macho ya Zoya, yule mtoto mdogo, Zoya mwenye umri wa miaka 8, ambaye hakuwa tayari kuachilia ndoto hizo, alitaka kuzitimiza kwa gharama yoyote. Upitishaji huo umekuwa mwepesi kwa waliofuata, na India sasa ndiyo nchi yenye kiwango cha juu zaidi cha wasafiri wa anga wa kike kulingana na Jumuiya ya Kimataifa ya Marubani wa Ndege za Wanawake. Takribani mmoja kati ya marubani wanane nchini India ni mwanamke kulingana na shirika hilo, zaidi ya mara mbili ya idadi hiyo nchini Marekani, licha ya India kuwa na mwanamke mmoja tu kati ya wanne wanaofanya kazi katika uchumi rasmi.
When I joined Air India in 2004,
Nilipojiunga na Air India mwaka 2004, nilikuwa miongoni mwa marubani wasichana wachache, na nilijua kwamba ili kukuza wanawake katika urubani tulipaswa kuwa katika kiwango sawa na wavulana. Ripoti ya vyombo vya habari vya ndani zinahusisha idadi kubwa ya wanawake na sera tendaji za mashirika ya ndege ya India ambayo yametoa mipangilio ya kazi inayobadilika, masomo ya ruzuku, malezi ya watoto na likizo ndefu ya uzazi.
It is an amazing feat.
Na ni kazi inayotegemea ustadi. Kiti changu cha unaoza sijui ni mwanaume au mwanamke anayekiruka. Kwa hiyo siku zote nilihakikisha kuwa mfanyakazi kwa bidii maradufu na kukufikia unajua kiwango sawa na kuthibitisha kwamba uwezo wangu wote, kwa sababu nilijua kuwa hili lilikuwa njia ya mustakabali wa wanawake katika urubani nchini India.
Lakini Agarwal anasema mengi zaidi yanahitajika kufanywa ili kuwapa wanawake wanaotarajia fursa sawa na alizozipigania. Siku moja anatarajia kufungua huduma yake ya teksi za anga ili kuweza kuwawezesha moja kwa moja marubani wanawake. Asia Gamba, Mwanzo TV.